Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, bado uko nami Adamu Hussein. Tunaendelea kuitazama Mashariki ya Kati. Wakati Israel na Hamas walipokubaliana kusitisha mapigano, ilionekana Israel ikifanya mashambulizi katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Hii ilikuwa ni siku ya Alhamisi baada ya raia wa Kipalestina kushangilia kusimamishwa kwa mapigano katika ukanda huo wa Gaza. Hii iliwafanya wanamgambo wa Kihouthi kutoka nchini Yemen kutoa kauli mara moja kusema kwamba wakati huu Israel inapaswa kufuata makubaliano ya usitishaji wa mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza, la sivyo watafanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali ya taifa hilo la Kizayuni. Wakati mashambulizi ya Israeli yakiendelea katika ukanda wa Gaza, wapiganaji wa Kihouthi kutoka nchini Yemen wakaamua kufanya mashambulizi katika maeneo yaliyolengwa katika miji kadhaa huko nchini Israel, ikiwa ni pamoja na Ashkelon na Eilat. Msemaji wa jeshi la vuguvugu hilo Yahya Saree alisema. Kwa mujibu wa msemaji wa Kihouthi, wanajeshi wa Houthi walikuwa na makombora mazito, walifanya operesheni ya kijeshi na kushambulia maeneo muhimu ya adui wa Israel katika mji wa Eilat kusini mwa Israel kwa kutumia makombora matatu ya cruise. Kando na hayo, waasi hao walishambulia maeneo ya Tel Aviv na Ashkelon kwa kutumia ndege nne zisizokuwa na rubani, aliongeza Bwana Yahya Saree. Baada ya Israel na Hamas kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda huo wa Gaza, kiongozi wa Ansarullah Abdul Malik Al-Houthi alionya kwamba Wahouthi wataanza tena mashambulizi dhidi ya maeneo ya Israel na meli za wafanyabiashara ikiwa Israel itajiondoa kwenye makubaliano ya kusitisha mapigano huko katika ukanda wa Gaza. Operesheni za kijeshi za kuwaunga mkono watu wa Palestina zitaendelea hadi makubaliano hayo yatakapoanza kutekelezwa, alisema. Hata hivyo, inadaiwa kwamba huenda Israel baada ya kukamilisha mchakato wa kusitisha mapigano kuanzia siku ya Jumapili ya Januari 19, huenda ikaanzisha mashambulizi mapya katika taifa la Yemen kupambana na wapiganaji wa Kihouthi ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa changamoto kubwa kwa upande wao. Wahouthi wametumia makombora mbalimbali ya cruise pamoja na yale ya ballistic kushambulia ndani ya Israel, ikiwa ni pamoja na miji kama vile Tel Aviv, lakini pia imeshambulia maeneo muhimu katika nchi hiyo ya Israel, ikiwa ni pamoja na maeneo yenye kambi za kijeshi na hata wizara ya ulinzi inadaiwa kwamba iliwahi kushambuliwa na wapiganaji hao wa Kihouthi. Hata hivyo, mkuu wa kundi hilo Bwana Abdul Malik Al-Houthi amesema wataendelea na mashambulizi katika nyakati ambazo Israel itakuwa ikikiuka makubaliano ya usitishaji wa mapigano. Lakini wachambuzi wa mambo wanadai kwamba huenda mashambulizi haya yanayofanywa na Wahouthi yatajibiwa vikali na Israel, kwani Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliwahi kutoa kauli nyakati fulani kwamba baada ya kukamilisha mapambano na Hizbullah kutoka Lebanon, sasa watageukia upande wa Yemen na wataifanya Yemen kuwa kama Gaza. Huu ndio msimamo wa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, wakati akishuhudia mashambulizi ya Wahouthi katika nchi hiyo ya Israel. Basi mtazamaji, bila shaka umefahamu mengi juu ya mashambulizi yanayofanywa na Wahouthi kutoka nchini Yemen, mashambulizi ambayo wanadai kwamba yamelenga katika maeneo sahihi katika nchi hiyo ya Israel. Tusubiri ni majibu gani ambayo yatatoka upande wa pili, kwa maana ya upande wa jeshi la IDF la Israel lililo chini ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambaye ameapa kuishambulia Yemen, hasa kundi la Wahouthi, akisema ataanza kushambulia katika miundombinu ya jeshi hilo pamoja na mahali zilipo silaha zao. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein.